حمدا لرب قد خصنا بمحمد وأنقذنا به من ظلمة ودياجر. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام، وبخاتمية الخاتم حسن الختام. صلوا على من كلمته ذراع وبريقه كفت المئين الصاع، والجذع حن له وما الأجذاع بأرق منا أنفسا وفهوما. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على من قد شفى بالريق عين الضرير ولدغة الصديق، وأعاد طعم الماء مثل رحيق، إذ مج فيه العنبر المختوم. صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. Vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumeelezwa katika mazungumzo yalitangulia kuzungumza, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, uzuri alokuwa nao mtume wa ndani na nje. Ajmalu khalqillah sallallahu alayhi wasallama, ndio kiumbe kizuri zaidi katika viumbe vilioumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na imekuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ma ba'atha Allahu nabiyyan illa hasana alwajhi hasana as-sauti, ala wa inna nabiyakum ahsanuhum wajha wa ahsanuhum sauta. Hajatumiliza Mola Subhanahu wa Ta'ala mtume isipokuwa alikuwa ni mzuri wa sura, mzuri wa sauti, na hakika nabii wenu, akijikusudia yeye Rasulullah, ndio mzuri wao wa sura na mzuri wao wa sauti. Na ndio maana akatuambia, la yatiyanna ala ahadikum zamanun la an yarani ahabbu ilayhi min mithli malihi wa waladihi, zitamfikia mmoja wenu zama ili apate kuniona, apate sharaf ya at-tal'a al-hashimia, ya kuona nuru na uzuri wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa lahdha moja tu. Asema ni lenye kupendekeza kwake zaidi ya wanawe na mali yake. Mwenyezi Mungu atukirimu kumuona yaqadhatan wa manama, atukirimu kumuona hapa duniani na siku hiyo, atufufue chini ya bendera yake, atuvukishe katika sirat pamoja na yeye, aturuzuku shafaa yake, atunywishe katika haudhi yake kwa kupitia mkono wake mtukufu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa huwa almutakhalliqu bi akhlaqi rabbih, Mtume ni mwenye kujipamba na akhlaqi za Mola wake. Na katika akhlaqi za Mola wake ni ile iliyothubutu katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim katika sahihi yake, Mtume alipotuambia inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, hakika Mola ni mzuri na anapenda uzuri. Kwa kuwa Mola ni mzuri na anapenda uzuri, Na Mtume naye alikuwa ni mzuri na anapenda uzuri. Na uzuri wa nje ni kwa ajili ya taalluq, tupate mafungamano na yeye, tuzidi kumpenda, tuwe na hamu ya kumwona katika ndoto na vile vile yakadha. Lakini ule uzuri wa ndani ambao kwamba ulizungumzwa kwa upana zaidi hapa ni maudhi ya takhalluq, ya kujipamba na tabia yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu tukawa ni wenye kuamiliana. Insan, ingawa baadhi wanasema ma summiya al-insanu illa binisyanihi, mwanadamu hakuitwa insan isipokuwa kwa kusahau kwake. Wa awwalu nasi awwalu nasi, wa kwanza aliyesahau ndole insani wa kwanza ambaye kwamba ni Sayyiduna Adam, eh? Walaqad ahidna ila Adama min qabl fanasi, kama alivyotuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maulama wengine wanatuambia insan hakuitwa insan isipokuwa ni kutokamana na uns, kupumbaa. Anapenda kuwa karibu na mwenzake. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Lakini katika kuamiliana kwetu kunapatikana natija tofauti tofauti. Katika kuamiliana kule kunapatikana ukuruba na kuwa mbali, kunapatikana kuafikiana na kukhtalifiana, kunapatikana kupendana na kubughudhiana. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu alimjuza kuwa haya yanapatikana katika miamala, yakawa mengine ni yenye kufurahisha mahmuda na mengine hayafurahishi ni madhmuma. Kwa kuwa tunazungumzia jamal, uzuri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, tunataka tubaki hapo hapo, lakini katika akhlaqi na si zote kwa jumla, katika zile akhlaqi ambazo kwamba ndani ya Al-Qur'an Al-Karim Mola amezisifu kwa jamali, kwa uzuri. Siku zote kudhihiri uzuri katika tabia ya mtu katika maeneo ya kuafikiana ni jambo la kawaida. Huwezi kutambua maadini ya mtu katika swala la kuafikiana. Pale mtakapopishana, pale kukapatikana ugomvi na utesi, pale ndo kuna dhihiri maadinu rijal. Sasa ukiisoma Al-Qur'an Al-Karim utaona maajabu. Mola Subhanahu wa Ta'ala kataja kwenye Al-Qur'an Al-Karim sehemu nne. Sehemu zote zinahusiana na swala la ugomvi na utesi. Na katika sehemu kama hizo uzuri unakuwa ni kitu cha mwisho kabisa, kwa sababu maumbile yetu ya kibinadamu katika ugomvi na utesi tunatanguliza kulipa kisasi, tunatanguliza kufanya maovu. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akataka ile hasira ambayo kwamba nakuwa nayo mtu iwe moto wake utazimwa na nuru ya uzuri. Sasa turudi katika Al-Qur'an Al-Karim. Tumesema ni sehemu nne. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ya kwanza anatuambia fasabrun jamil. Tuko kwenye uzuri, eh? Jamil. Fasabrun jamil, subira iliyokuwa nzuri. Kwengine akatuambia fasfahi safhal jamil, samehe msamaha mzuri. Kwengine Mola akatuambia wahjurhum hajran jamila, waepuke, lakini kuepuka kwenyewe kuwe kuzuri. Ya nne na ya mwisho akasema famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila, waacheni, farikianeni nao. Hii ni hali ya mume na mke, lakini kwa namna iliyokuwa nzuri. Sasa paangalia kwa makini hapa. Siku zote ukiambiwa subiri, na maana kuna mtu kakukosea. Siku zote unapoambiwa samehe, kuna mtu kakukosea. Siku zote unapoamua kuhama mtu kafanyaje? Kakuumiza kichwa huyo, kakusumbua. Na siku zote inapofikia ndoa kuvunjika, ina maana kuna ugomvi pale umetokea. Sasa ukiangalia hali zote nne, kunazungumziwa nizaa, kunazungumziwa siraa, kunazungumziwa mivutano, ugomvi na utesi. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala hapa bidhat hajatuambia kule katika kuamiliana na anayekukirimu, anayekufadhili, anayekutendea wema na kufanyia ihsani. Hajazungumzia kule. Katika haya manne haya ugomvi, Mola kote kaleta neno jamil, fasabrun jamil, wahjurhum hajran jamila, wasfahi safhal wasarrihuhunna sarahan. Akatutaka Mola Subhanahu wa Ta'ala tuzime nar, moto wa ghadhabu kwa kupitia nuru ya jamali. Sasa swali litakaloibuka hapa, hivi subira nzuri ni ipi? Msamaha mzuri ni upi? Kuhama kuzuri ni kupi? Na kuacha kuzuri ni kupi? Maulama wanatuambia as-sabru al-jamil sabrun bila shakwa. Kusubiri kuzuri ni kusubiri bila kushtaki. Umekosewa, umefanyiwa maovu, ukaamua kusamehe, samehe bila kushtaki. Kwa maana usianze kuzunguka tena mitaani ukamshika mtu baada ya mwingine ukimshtakia. Hiyo ndio as-sabru al-jamil. As-safhu al-jamil, kusamehe kuzuri, safhun bila itab, kusamehe bila ya kumsomea yule aliyekukosea. Mara nyingi sisi tunafeli katika ilaka zetu kwa sababu mtu anakukosea, unapokuja kupatana naye, Allah, Mungu akuweke Daudi,
Amen. Mswaleni Mtume Muhammad.
atakutuza kuna kutuza kuzuri, noti nyekundu. As-safhu al-jamil, mtu anaweza kuwa amesamehe kwa mujibu wa maneno yake, lakini anapokutana na yule aliyemsamehe anatonesha kidonda, anaanza kufungua faili za zamani, nyoyo zinaanza kujeruhika. Sayyidina Yusuf alayhi salam, pamoja na yote aliyopitia kwa muda wa miaka 40 ya kutiwa kwenye kisima, ya kuuzwa, ya kufanywa mtumwa, ya kuingizwa jela, yote hayo kwa sababu ya ndugu zake, lakini mwisho anasema wakad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badwi, Mola amenifanyia wema mimi aliponitoa katika jela na akawaleta nyinyi kutoka ubeduini. Umesikia kukitajwa kutiwa kisimani hapa? Akusema baada ya nyinyi kunitia katika kisima, baada ya nyinyi kunifanyia hivi. Hajasema hivyo kabisa Sayyidina Yusuf. Kwa nini? Hataki kujeruhi mashair, hisia za ndugu zake. Zile faili zilizopita tuachane nazo. Hii ndo as-safhul jamil. Alafu kuna wahjurhum hajran jamila, Mara nyingine yule anayekuwa karibu na wewe anakukosesha amani ya nafsi, anakuwa ni mwenye kukusababishia matatizo, mpaka mara nyingine unaweza kukosa afya ya akili, ukaingia katika anxiety, ukaingia katika depression. Sasa ili uepuke hayo, unahitajia kuweka gap kidogo, unajiepusha na yeye. Lakini katika huku kujiepusha, Mola atuambia wahajuru, unaruhusiwa kujiepusha naye, lakini hajran, hajrun bila inqita, mhame, lakini usimkate. Anapokuwa na jambo lake hudhuria, anapofiwa nenda kazike, anapokuwa na harusi kashereheke pamoja na yeye. Ndio alhajru aljamil. Alafu ya nne na ya mwisho, wasarihuhunna sarahan. Sisi twafeli kote, lakini hapa tunafeli zaidi katika maisha. Kuna kukaa pamoja na mshirika wako wa maisha, na kuna sehemu hufika sasa ikawa hakuna budi, lazima mtengane. Allah subhanahu wa ta'ala pamoja kuwa anachukia talaka, lakini yeye ndo alohalalisha talaka. Kama vile katika elimu ya tiba imewekwa kwa ajili ya kuhifadhi viungo vya mwanadamu, lakini mara nyingine katika tiba kuna kukatwa kidole, kuna kung'olewa jino. Sasa vipi hii inahifadhi viungo kisha inatoa kiungo? Nakwambia bora tukate kidole kabla ile sukari ipande, sumu iumize mwili mzima. So kabla binti ya watu ajirushe kwenye gorofa ya 10, ama enda akajitie kitanzi ajinyonge, ama sijui ajiwashie moto, ama apatwe na depression afanye wazimu, Sarahan, kupatikane saraha, kila mmoja shike njia yake, akatafuta riziki yake kwengine. Lakini katika kule kufarikiana kupambike na sifa ya jamali, kupambike na sifa ya uzuri. Kwa maana as-sarahu al-jamil ama at-tasrihu al-jamil ni kuachana bila ya kusahau fadhla. Wala tansau al-fadla. Unaweza kuishi na mtu miaka 10, 20 kwa wema, lakini siku inapotoka talaka, pengine ulikuwa huna mazoea ya kuweka status, lakini kuanzia siku hiyo utaanza vibwagizo. Ulikuwa huna mazoea ya kuweka vipande vya mashehe katika mitandao yako kijamii, lakini unaanza kuvitafuta haswa. Hiyo sio as-sarahu al-jamil. Unaanza kuzunguka mitaani ukimpakizia mwenzako na kumchafua. Hiyo sio as-sarahu al-jamil. Sasa ikiwa sisi tunataka kujiiga ama kumwiga Rasulullah aliyekuwa mzuri, rujula, ujana dume, wa kisawasawa, sio kuiga uzuri katika kutoa, katika kupokea, hapa hapa katika haya mambo manne hapa. Umwige uzuri katika haya. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kila khuluq yake ilikuwa inapambika na jamali. Katika hadhara kama hizi, itikadi yetu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam roho yake iko hadhir. Na hapa mara nyingine kuna zuka swali. Jana nimewasikia mapacha, Mwenyezi Mungu ahifadhi Hassan na Hussein, wakisema leo kuna hadhara sita ndani ya mji wa Dar es Salaam. Nilipouliza sita, nikaambiwa ni zile zinazojulikana julikana, zipo zingine hata zitajwi. Sasa swali likaja hapa, hivi katika hizi hadhara sita Rasulullah anahudhuria katika ipi? Ukisema yupo hadhir, anahudhuria katika ipi sasa? Jawabu, shairi yasema wamal wajhu illa wahidun ghaira annahu idha taaddadat almaraya taaddada. Uso ni mmoja, lakini ukisimama mbele ya vioo 10, Utajiona katika kila uso, katika kila kioo hapo. Ukisimama mbele vioo kadhaa utajiona katika kila, haimaanishi una nyuso 10. Uso ni ule ule. Aha, na ile live ile inayoendelea pale katika skrini, kuna maelfu ya watu saa hizi wanafuatilia katika skrini mbalimbali, sura ni ile ile moja tu. Kwa hivyo roho ya Mtume inaweza kutaadada akawa hadhir kote huko. Lakini nainasihi nafsi yangu na kuwanasihi vile vile ndugu zangu, tunapokuwa katika hadhara ya Mtume tujipambe na akhlaqi ambazo kwamba zinamridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujipambe na jamali. Tutasawar, tulete hiyo picha katika akili zetu kwa Rasulullah yupo hadhir mbele yetu. Kwa hivyo chochote kile ambacho kwamba utaona si munasib kukitenda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usikifanye katika hadhara ya Mtume, unaipunguza jamali. Chochote kile ambacho kwamba unaona kukisema huwezi kukisema mbele ya hudhuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usikiseme katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haraka yoyote ambayo kwamba unajua huwezi kuifanya mbele ya Mtume, usifanye katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ikiwa unaitakidi hudhuri yake. Nasiha mwisho nikimalizia, Mwenyezi Mungu awajaze kheri waliotuimbia wakatusomea milango, tumetamata kwa sauti zao nzuri. Na Mtume tumesoma katika hadithi, ahsanuhum sauta, alikuwa ndo mwenye sauti nzuri, na mwanadamu anathirika na sauti nzuri. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, yazidu fil khalqi, katika riwaya nyingine ama qiraa nyingine halqi, Mwenyezi Mungu mzidishia katika koo anayemtaka, akampa sauti iliyokuwa nzuri, kama kina Sheikh Masudi hapa, Mungu amhifadhi, na wote ambao kwamba wametusomea. Lakini nasiha kwa nafsi yangu na ndugu zangu, siku zote tunaposoma milango ya Maulid ama tunapotoa kasida, tuzingatie maana zaidi kuliko sauti na makamu. Mara nyingine tunakosea, bali tunamkosea Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimepeleleza hili zaidi ya mara moja, haswa kwenye kusoma milango. Tasikia Allahumma salli, yavutwa salli. Salli ni fi'l amr, ukitia yao ushaifanya ya kike, ushamfanya Mola ni muannath. Sijui tupatana eh? Ni Allahumma salli, usivute. Kama vile kwenye salim tunaitamka vizuri, eh? Huwezi kusikia mtu anakuambia wasallimi, wasallim, sio? Na kwenye salli vile vile Allahumma salli. Ila nikumbusha kisa cha kimaajabu kilitokea kwa shekhe letu mlezi Al-Habib Umar bin Hafidh, Mungu amhifadhi ampe umri na afya. Kulikuwa na kijana wa Kiindonesia, wana matatizo kidogo katika lugha ndugu zetu. Alikuwa kila akikutana na Habib akamwambia, Habib id'ili, niombee. Lakini sasa kidogo anatelea kike, id'ili. Sasa Habib alikuwa akimwambia dhakirni. Kijana akafahamu dhakirni nikumbushe. Sasa kila akikutana na Habib, id'ili, Habib amwambia dhakirni, id'ili, dhakirni. Kumbe Habib hakusudi nikumbushe, eh? Niambie kwa dhamiri ya kiume ya mudhakari, yani usiseme id'ili, ud'u li, tamke kwa dhamiri ya kiume. Sasa ikiwa hainasibiani na sisi kuhutubiwa kwa dhamiri ya kike, kefu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nimependa kutanabahisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe kujipamba na sifa uzuri katika majalis ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Awabariki wasimamizi wa hadhara kama hii na kila aliyochangia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie fi mizan hasanatihim.
Ikiwa nimepata kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa nimekosa ni kutoka kwa nafsi yangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.